Hapo kati, kwa sababu kibongobongo tutakuwa tumeishia hapo. Sasa tujejua katika pande za huko mbele kunani? Geno DC.
Okay man, ni kweli kwamba wananiita Geno DC, lakini hiyo haitoshi, ni kwa niaba yangu, lakini kwa hisani ya uzazi ni Cleophas William, that's my name and yes I am, au sio eh?
Yeah. Aha. Asante.
Yes, tumezama katika Billboard Hot 100 mjini USA, United States of America, na kuna chati pia ambazo zinaweza kuwa zinatuburudisha ndonga pia katika namna moja ama nyingine.
Hatari mzee. Asante.
Yes, na wameweza kutubless pia na chat kuntu
Zile kubwa kuliko zile, au sio?
kubwa kuliko heavy.
Aha. Heavy.
Naanza na namba 10 kabla ya kuanza namba 1.
Umehitaji kimsisitizo mzee. Aha.
Yes, naanza na nambari 10.
Haya.
Si unajua hata wanavyotaja matokeo darasani kipindi kile yani.
Tunaanza na wa kwanza kutoka mwisho.
Yeah, of course man.
Sasa hapo unataja matokeo hapo nasikia.
Eh.
Yaani kuna mmoja hivi kwenye ile zile harakati za kugawa mitihani, mwalimu aliingia darasani akasema kwamba hawa yaani ukiona mimi nimekusema wewe wa mwisho, si ndio?
Yeah.
Unajua umefaulu sana, sawa.
Ah.
Jamaa akasoma, yaani akaanzia aliyepata marks ndogo mpaka aliyepata marks kubwa. Jamaa akakaa pembeni, mbona mimi kama naelekea kwa wale wamenini magwiji wenyewe.
Kumbe angalau yeye inakuwa safi.
Sasa kuna bomu moja hivi ilikuja likatoka. Ilikuwa noma sana.
Hatari mzee.
Yep, twende kwenye zile za mbele.
Sokesi, sokesi. Kuna bwana anajiita Jeushi 6 685 na amemshirikisha pia Jason Derulo katika ngoma inayokwenda kwa jina la Savage Love.
Aha. Yeba.
Katika Billboard Hot 100 ni igizo mpya kabisa.
Aha. Koni.
Yes, iko namba 10. Kwa tutegemee next week tuone itakuwaje, atakuwa katika nafasi gani.
Aha.
Lakini namba 9 kwa wiki hii katika Billboard Hot 100 ameshika Megan Thee Stallion na amemshirikisha Beyonce, ngoma inakwenda kwa jina la Savage. Na wiki iliyopita ilikuwa nafasi ya 6, lakini imedumu katika chati kwa wiki 14 tangu tarehe 9 Mei 2020 mwaka huu. Na nafasi ya 8 imeshikwa na Saint Johnny, ngoma inakwenda kwa Roses. Ameshika nafasi ya 5 wiki iliyopita, lakini ameweza kudumu takribani kwa wiki 9 katika chati tangu Juni 13, 2020. Na namba 7 ameishika Harry Styles na ngoma inakwenda kwa Watermelon Sugar. Nafasi ya 7 kwa wiki iliyopita, lakini nafasi ya 7 kwa wiki hii pia ameendelea kuwa na msimamo mmoja, na hiyo ni tangu Agosti 10 na Agosti 1, yes, 2020. Lakini namba 6 kwa wiki hii ameweza kushika Taylor Swift na amemshirikisha Bon Iver, ngoma inakwenda kwa jina la Exile. Na wiki iliyopita ilikuwa imeshika nafasi ya 6 na ni igizo mpya pia katika chati za Billboard. Ingizo, igizo, ingizo.
Ingizo. Wewe tu.
Ama nini?
Aha.
Okay, namba 5 kwa wiki hii ameshika The Weeknd kama kawa mtu mzima, na ngoma inakwenda kwa jina la Blinding Lights.
Hatari.
Na wiki iliyopita alikuwa ameshika nafasi ya 4, lakini wiki hii, yes, wiki hii ameshika nafasi ya 5, lakini wiki iliyopita alikuwa ameshika nafasi ya 4 na amedumu takriban wiki 32. Just imagine man.
Baba, wiki 32 sio poa.
Anazunguka tu kwenye chati bro.
Ni kazi nzuri ambazo zinazidi kufanya fresh.
Yes.
Kwa hiyo ni haki yake pia kusimama bado katika Billboard.
Na ameingia tangu Februari 29, 2020. Na nafasi ya 4 kwa wiki hii pia ameshika Taylor Swift, ngoma inakwenda kwa jina la The One. Taylor Swift amerudia, na kuna ngoma yake ya kwanza ambayo nimeshaitaja awali, namba 6 ni Exile.
Haya.
Yes, na ngoma yake nyingine hii hapa inakwenda kwa jina la The One ambayo pia ni ingizo mpya katika chati za Billboard. Tuitazamie pia wiki iliyo, tuitazamie pia wiki ijayo itakuwa katika nafasi gani zaidi.
Aha.
Na namba 3 kwa wiki hii ni Jack Harlow amemshirikisha DaBaby, Tory Lanez na Lil Wayne, ngoma inakwenda kwa jina la What's Poppin'. Na nina, yes man, na ni nafasi ya pili kwa wiki iliyopita, lakini imeweza kudumu kwenye chati takriban wiki 6 tangu Julai 29, tangu Julai 6, 2020.
What's poppin'?
Okay man. Na nafasi namba 2 ameshika DaBaby featuring Lord Rich, ngoma inakwenda kwa Rockstar, nafasi ya kwanza kwa wiki iliyopita, lakini katika chati ameweza kudumu kwa takriban wiki 13.
Ase.
Ni moja kati ya watu wanao, ni moja kati ya artist ambao track zao zimeweza kuzunguka sana kwenye chati za Billboard, yani takriban wiki 13 hajachomoka kwenye chati.
Bana, sisi tuzidi tu kumwombea azidi kukaa katika chati asishuke, kwa sababu kuna watu wanatoa mikwaju mikali sana inazidi kubang zaidi.
Okay man, okay man. Na aliingia katika chati ya Billboard, yes, tarehe 16 Mei 2020. Nafasi ya kwanza katika chati za Billboard Hot 100.
Ngoja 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 kwanza tunyamaze,
Au tuende break kidogo.
Ah, tuendelee.
Anakwenda kwa jina la Taylor Swift, ngoma inakwenda kwa jina la Cardigan.
Yeba.
Cardigan. Yes.
Aha.
Na kitu cha kushangaza zaidi ni ingizo mpya katika chati za Billboard Hot 100.
Yeah.
Ni wiki ya kwanza.
Ase bana, ni hatari, ni hatari.